Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC Francis Ole Kaparo amewataka Wakenya kujiepusha na matamshi ambayo yanayozua chuki yanayoweza kusababisha ghasia maeneo yoyote. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, Kaparo amesema kuwa Kenya haitakiwi kutumbukizwa tena katika vita vya kikabila jinsi ilivyokuwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Mwanahabari Elvis Kosgei anaarifu zaidi kutoka Uasin Gishu.
Tunataka amani, hatutaki vita.
Ndio taswira kamili katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Uasin Gishu. Waathiriwa hawa wa ghasia baada ya uchaguzi mwaka 2007 waliandamana ili kuwakashifu viongozi wanaodaiwa kuyatoa matamshi ya chuki.
Na tukaja tukapoteza watu wetu 38 hapa Kiambaa. Na wakati ambapo hizo vidonda vinaguzwa, sisi tunasikia uchungu sana.
Nilimpoteza mzee wangu, na hiyo wakati nilikuwa na shida mingi. Saa hii hata sijuagi mzee yangu kaburi yake iko wapi. Ningeomba kusema ukweli kwa serikali yetu ya Kenya, nisaidiwe. Hata mimi nifukue mzee yangu kwenye yako, nimlete kwa boma. Nikikaa hivi nionage mahali mzee yangu amelala. Sababu alipotea kama muuaji, ni kama mtu mwenye alikuwa amechukua mali ya wenyewe. Ninakuwa na shida mingi.
Wakati huo huo, mwenyekiti ya tume ya NCIC Francis Ole Kaparo alizuru eneo hili kutafuta kiini cha machafuko na kuwatahadharisha dhidi ya mivutano ya jamii.
Nyinyi matusi ndio mnapigia vigelegele makofi, ndio mna encourage viongozi watukanane, na hata wakishatukanana na wanasemekana waandike taarifa ndio washtakiwe, jamii mzima wanatoka wakasema tunamtetea mtu yetu, kwani nani hana watu yao?
Eneo la Eldoret na viunga vyake linatajwa kuwa mojawapo ya maeneo yaliyoathirika pakubwa katika ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo watu wasiopungua 1200 walithibitishwa kufariki. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kiambaa, kaunti ya Uasin Gishu.